Kimya kimya ila inapotea. Na wakina dada wanaongea, wanataka muziki naona nakosea, wanataka matarumbeta, muziki upigwe kwa wingi mpaka kukesha. Wazazi wanaeleweshwa, ila wataki muziki, wanachotaka wazazi. Ndoa ya kimya kimya, migogoro kibao, ndoa ya kimya kimya, yani fulu mazito.
Udugu. Niliona na mzee Kapu vipi anaeleweka?
Aeleweke nini shoga yangu? Kwanza usiniharibie mipango yangu. Yule bwana nina mipango naye. Nishamtia kwenye kumeane zangu na kashanasa. Alafu tu nikwambie na nikutoe hofu. Ulivyoniona pale wala usifikirie kama unavyofikiria wewe. Shoga yangu pale nilikuwa naongelea habari nyingine kabisa tofauti na hizo. Bibi wewe, yule mzee anadhalilishwa na ile familia yake. Yule mzee anatia aibu hapa mtaani, wale watoto wake wanamletea fedheha. Babu watu pa kuweka sura yake hana. Kwa hiyo nilikuwa natafuta sababu. Nitamwona wapi yule mzee nimwite niongee naye kuhusu naye? Bibi wewe wale watoto sio. Huyo Shani kashanganikiwa, huyo baki timtimu kama ile jina linavyomzuru ndo kabisa. Bibi wewe kwa macho yangu, wale watoto wanamkatika kiuno mjomba yao.
Familia ile ina matatizo, tena ina matatizo. Tumwacheni tu Mungu.
Tumwachie Mungu. Mambo mengine sio kumshirikisha Mungu. Kinachobidi tuwafuatie huko huko, tuambie ukweli.
Uokole wako unafikiri utasaidia nini katika viumbe kama wale? Uokole wako na maana gani? Ikiwa mjomba wenyewe wanamzalisha pa kumweka hawana. Ikiwa mjomba wenyewe wanamfanya kama kitambaa chao cha leso.
Asiyefundwa na mamaye hufundwa na ulimwengu. Sasa wale waache, watafundwa na ulimwengu.
Shughuli imeandaliwa, ndoa ya kimya kimya ila inapotea.
Mjomba,
Naam.
mimi nimekuja hapa kwako. Dabiba mimi aliniita kutokana na yale matatizo yaliyotokea kule nyuma. Nadhani unakumbuka. Ameniita, kuniita kwake anaomba msamaha, yani wanaomba radhi kwa yale waliofanya. Kiufupi wamejutia. Kwa hiyo mimi nimeona kwa vile upo mjomba, nimeona nije kwako tuje tuongee mjomba, tuyamalize. Najua umeumia kiasi gani, ni kiasi gani wamekuumiza. Najua hilo mjomba wangu, lakini naomba tafadhali, niko chini ya miguu yako mjomba. Naomba uwasamehe, nakuomba mjomba, tafadhali nakuomba.
Ugomvi wewe haukuhusu.
Mjomba usilie tafadhali, usilie mjomba. Najua unaumia mjomba wangu.
Sawa, lakini mimi wewe sio mgomvi wangu. Mgomvi wangu huyu hapo na huyu hapo. Hao ndio walionitusi mimi. Hao ndio walioamua mimi kunitukana. Tena anaamua kunikatia viuno mbele ya mke wangu. Ina maana gani? Mke wangu mimi ajue natembea na watoto wangu, si ndio? Mke wangu atambue kama natembea na watoto wa dadangu. Sawa. Kwa vile mmeamua kunitukana, nitukaneni. Nitukane. Nitukane.
Mjomba, usifikie huko. Usifikie hatua kulia. Mimi mwenyewe ndo sielewi siku ile jini gani mjomba lililonipanda. Mjomba, mimi hapa haki ya Mungu mimi sijawahi hata kugombana hata na mtu. Nashangaa mjomba wangu mimi siku hiyo nimekurupukia maneno yale, sijui ni bangi. Na mimi bangi sivuti, cha ajabu. Sijui jini cheketu lilivamia. Mjomba, mimi siku ile itakuwa jinamizi kabisa lilinikandamiza. Mjomba wangu naomba unisamee. Nisamee mjomba. Naomba unisamee sana, siorudia tena. Mjomba, lakini matatizo haya yote naona mimi naamini kabisa ndiyo jinamizi, lakini na Shani naye kachangia.
We koma we. Iko kidole unamnyoshia nani? Unajizima data au? Unajisaulisha binti eh? Wewe si ndio ulioniambia mimi wewe? Akija mjomba hapa tumtukane, tumchambe vizuri, asituletee shengesha nyumbani kwetu. Leo hii unanikana ili uonekane malaika samawati eh? Binti koma kuniingilia kwenye njia zangu. Mjomba, naomba unisamee. Mi mkubwa na ukubwa jalala. Nayapokea yote mimi mjomba. Huyu ndo aloniambia mimi, akija mjomba hapa leo Tumchambe, tumtukane. Kwanza hapa kwetu hawezi kutufanya chochote. Na mimi na ujinga wangu nikamsikiliza huyu. Leo hii kanikana mwenyewe mjomba unashuhudia. Na kingine, we mi unanijua. Umekaa na mimi, likizo nilikuwa nakujaga kwako. Mimi nina ujasiri wa kukufanyia mambo yale mimi. Nina ujeuri wa namna hiyo kweli, nina kamdomo. Lakini kwa kukujibu wewe vibaya mjomba sina, mjomba ni mama, mama mdogo niko chini ya miguu yako. Naomba unisamee. Nimekukosea mjomba wangu.
Sawa, mimi sina shida na nyinyi, na matusi sio kama nimepata vidonda. Mimi nimewasamehe watoto wangu na wala sina ugomvi na nyinyi. Mimi nawaombea maisha marefu, mfanye mikakati yenu mnayokusudia. Lakini niwaombe watoto wangu, kuna vitu vingine havina msingi. Hata hiyo mishughuli mnayoitaka haina faida, na ndio maana tunakuta tunayumba kila siku kiuchumi, kila siku ngoma hadi lini? Mimi nimewasamehe, na kweli kama mnautaka msamaha wangu wa dhati kabisa, basi pale tuwewe kimya kimya, tusiwe na kigoma wala shughuli. Mmenisoma watoto wangu? Awe kimya kimya, ugomvi wangu upo hapo tu.
Komea pamba.
Mama, hivi ule ukoo na nini?
Uko gani na wewe? Umekuja leo tu ushaanza kuzijua ukoo za watu. Unasimulia ukoo gani unaujua wewe?
Si ule ukoo akina mzee Chela? Maana
Haya, huu naye nani?
Shoga yangu bora hata uvojiwaje. Maana mambo alivyokopo mengi hata sijui. Shoga yangu huyu mwanangu. Mwanangu huyu unavyoona pale nyumbani ukija umkute anasoma, anakaa bodi. Hapa ndo nimetoka kumchukua. Lakini cha ajabu mwanangu huyu habari zote za hapa mtaani anazo shoga yangu.
Udugu wangu usiolijua. Huu sasa hivi ni utandawazi. Popote linapotokea jambo lazima likukute. Kwa hiyo sembuse hapo shuleni ndo lisimfikie.
Haya, kwa hiyo tunafanyaje?
Tufanya nini? Mimi naachia nyie. Nyie mimi ndo wakubwa zangu. Sasa wewe mamangu wewe ndo ulonizaa. Ila ule ukoo wa mzee Chela hata yani una shebele shebele. Nyamaza mimi sijenga kama wao.
Kuna pokwendea na huo mdomo wako utakuwa kama wale. Haya, niambie udugu wangu, maana huyu mtoto tu ana bendera yake upepo.
Unasikia? Wale wakina nani? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Upo. Dawa yao iko jikoni.
Shoga yangu unajipa moyo. Hivi wewe unavyohisi wala utawaweza? Mimi wala sitaki eka eka. Mimi mwenyewe na binti yangu unamuona wewe, nataka nimrekebishe akae kwenye mstari.
Ipo siku yao. Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwao. Wao si wamehangaika sana. Ipo siku atatulia kama maharage yanavyotulia.
Kauli yangu inarudi pale pale shoga yangu. Ashtakiwe Mungu kwa kila jambo.
Nakumbuka ulikuja nyumbani kwa swala lako lile la ndoa, lakini sasa wale dada zako wale walivyokuja juu, nafikiri inaweza itawezekana kweli mwanangu?
Anti, alipangalo Mungu binadamu hawezi kupanga. Si mmeelewa anti? Mimi ndoa ile ile nilivyoipanga. Ndoa inafanyika ni ya kimya kimya.
Sawa, kama ni hivyo, baki katika misimamo yako, maana ukiwafuata wale dada zako wale watakuyumbisha. Kaa katika mistari yako.
Anti, hivi unakijua chuma wewe? Unakijua chuma? Chuma kinaliwa na kutu. Sembuse wale dada zangu akina nani?
Basi sawa, kama ndo hivyo, tuko pamoja mjomba.
Zainabu. Kwani pale kwani kuna nini? Mbona mizozo mingi sana?
Mzozo?
Ndio.
Kwetu hamna mzozo wote.
Mizozo ipo kuhusu huyo ndugu yenu anayeoa.
Nikwambie ndugu yangu, ni kweli pale kwetu kunafuka moshi. Tena chanzo cha huo mzozo, kaka Abdul anataka kuoa tena ndoa yenyewe ya kimya kimya. Sasa basi, Dabiba na mwenzake Dashani hawataki, na wameenda mbali zaidi, wamemtukana mpaka mjomba, wamemnawa vizuri.
Kwani hao wana kitu gani hasa au wana kipi wanachojiaminia?
Mbona kila kitu wao, kila kitu wao. Wale kuja kuwakuta jambo wale, yaani wasipoangalia kuja kuwakuta jambo. Kwa hiyo shughuli za watu wanazifanya vizuri, shughuli zao wao zina ubabaifu. Jambo liko njiani litawakuta.
Ndugu yangu nisikilize. Mimi nimekuambia wewe kama wewe. Sasa niisikie huko nje sijui au wale watu wawili waisikie. Mama, kwanza mimi nakuruka futi 100. Tunawajua wale wasio kanimeza bure. Mwili wangu wenyewe unauona. Sijapulizwa na pepesuka ndugu yangu.
Udugu wangu hata sana tabu. Mimi tena mradi ushaungana na mimi, jiamini, jiachie, sina mbambamba zozote. Hamna siri yako hata moja itakofika kwa wale, na hawatokijua kitu chochote tulichoongea mimi na wewe. Jiamini na ujiachie, ila litawakuta jambo wale.
Kwa ndugu yangu ndio hivyo. Jambo nalo na natamba nalo. Jambo la moto hatari. Ufanye tu kunipa vile vya sare haraka.
Shida. Mbona nasikia unaongea sana mtaani? Unachamba sana ombea kuhusu ndoa yangu. Hivyo ndoa yangu inakuhusu nini wewe? Ipo siku nitakupasua wewe.
Maneno hayo sijaongea mimi. Mimi unanionea tu kwa sababu mpole. Wanabwa kama dada zako.
Koma we. Koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Upo nyonyo usikome kichwani ukacha miguu kanizoea. Haya, toka lini nikabwaka? Toka nizaliwe sijawahi kubwaka. Ninaongea tena, ninapoongea huwa naongea pointi. Kukualika ndoa ndugu yangu imekuwa shida. We mtoto mchawi nini wewe? Sasa nikwambie tu ndoa tunayo na tunatamba nalo. Jambo lipo hoti hoti na mimi ndo dada mashuhuri. Uongo bwana harusi?
Kwa hiyo ndo nawaaminisha.
Yaani sio huyu tu, kitongoji chote habari nimewapa. Ndugu yangu unaoa, damu yangu. We fanya kama unaona ndugu yangu nilivyojipanga dada yako. Tena ndoa yako ya maana, tarumbeta Kigoma dada ndo mie nipo. Fanya kama unaona ndugu yangu. Ndo mimi.
Sio kuniaminisha tu, kanialika na ninakuja na nimesikia kuna tarumbeta na mziki. Sijui nitachagua kipi kucheza na sare na kata.
Wewe nitakutafuta wewe.
Bwana harusi huyo, dogo langu mwenyewe, hauna jelo hapo? Dogo wangu lizuri nyie jamani, ila tulifupi. Umeona chuma kile? Na ulizembea wapi na wewe sikuoe wewe?
Ana uzuri gani? Kwetu si hatutaki mbegu fupi.
Au uhitaji wapi wewe kama mie tu, hakuna kutupa salamu aleikum wala mashallah. Hakuna kutuoa, akili hatuna. Jamani siku ifike.
Mimi na huyo ndugu yako tunafanana.
Chuma kile.
Na si hawezi. Mimi mwenyewe nilikuwa sipo. Lakini pindi niliporudi naambiwa kwamba hapa mtaani kuna ubuyu. Hebu niambie, huo ubuyu unahusiana na nini?
Shoga yangu Masozi, wala hujachelewa. Ubuyu upo tena, ubuyu wa moto. Lakini ni yale yale tu, heka heka za hapa mtaani ni mzee Mchela. Yaani nyumba ya mzee Chela ina heka heka. Nyumba ya mzee Chela haishiwi mambo. Shoga yangu Abduli anataka kuoa. Abduli huyo ndoa yake mwenyewe anavyotaka iwe kimya kimya. Isipokuwa huyo Shani na huyo Habiba Kitimtimu ndo anaita mvurugano katika hiyo shughuli. Shughuli imekopo ya moto. Masozi, hujachelewa shogangu, mambo ya kwa moto. Mazali umerudi utajionea. Ila rasha rasha, utaka nikwambie ndo haya yanayoendelea hapa kwa mzee Chela.
Lakini mimi naona hakuna baya. Ile ni shughuli. Kwa nini iwe kimya kimya? Kwani msiba?
Shoga yangu pale kuna mjomba yao. Bibi wewe mjomba wamemchamba, wamemdhalilisha, wamemkatia viuno, mjomba kawa kama binamu. Hivi ninavyokuambia muda utayaona mengi, macho ndo haya haya. Tulia tuli, utaona ya kwako na wenzako.
Haya, sisi yetu macho.
We ngoja tuone.
Ila bado waona taka kuizima. Kweli ni hatari, imevuja jiji zima. Dada zangu wanataka matarumbeta, mziki upigwe kwa wingi mpaka kukesha. Wazazi wanaeleweshwa, ila wataki muziki, wanachotaka wazazi. Ndoa ya kimya kimya.